Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ninaombea radhi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninajua kupitia kufungwa kwa shule wako ndugu wanatamani kuja Dar es Salaam kumtembelea mjomba, shangazi, ba mdogo, ba mkubwa. Ninaomba radhi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao hawakubaliani na watu kuwatembelea, na mimi nawaunga mkono, baki huko huko uliko, acha kusalimiana salimiana. Hali imebadilika. Unatoka mkoani huko unataka kuja kumsalimia ndugu yako yuko Tegeta, yuko si wapi. Tuwaacheni hawa ndugu zetu wa mkoa wa Dar es Salaam, tupambane kwanza na hili janga. Na wewe wa mkoa wa Dar es Salaam, kama una sababu yoyote ya kwenda mkoani, baki hapa tupambane na ugonjwa uishe. Usio katoka Dar es Salaam ukawapelekea ugonjwa watu wengine. Sasa watu tukiwaambia haya maneno wanasema mimi ninaweza kwenda popote pale. Sawa, lakini hatukuombei mabaya. Bora tahadhari na kinga kuliko mauti. Kwa hiyo mimi naomba radhi kabisa na ndugu zangu wa mkoa wa Dar es Salaam, mna kila sababu ya ndugu yako akikupigia simu anataka kuja kukutembelea Dar es Salaam, mwambie uliona tangazo la mkuu wa mkoa. Siku hizi wanapita nyumba kwa nyumba kukagua wageni. Ukimwambia hivyo, niachie huo mzigo anilaumie, lakini wewe uwe salama na familia yako, na yeye pia atakuwa salama. Maambukizi ya mkoa wetu hayafurahishi sana, idadi sio nzuri. Kwa hakuna sababu ya watu kuanza kutoka hapa Mbagala anaenda Lindi, anatoka hapa anaingia Morogoro anaenda Dodoma, sio Arusha, sio anaenda Tanga, sio anaenda Zanzibar. Kama huna sababu yoyote ya lazima, maana yake hufanyi biashara, huna mizigo unaosafirisha kupeleka nje, basi ni vyema kwa kipindi hiki tukajilinda na kuwalinda tuwapendao ili kupona kwenye janga hili la corona. Ndugu zangu, nimeongea mambo mengi, lakini nimeona ni vyema pia niwape taarifa hatua zinazochukuliwa na serikali yenu, lakini pia kuwaomba wadau waendelee kujitokeza kama walivyofanya Rostam Aziz na wengine wote mwenye nafasi yoyote ile. Na kupitia nafasi hii ningeomba zaidi pia, nina watoto yatima zaidi ya vituo 60. Baada ya muda si mrefu watalia njaa, hawana chakula. Kwa hiyo yote hiyo atakayeweza pia kuchangia chakula kwa ajili ya hivi vituo, basi tuwasaidie hao watoto nao wabaki majumbani wakipata na chakula. Lakini wakati huo nitoe rai yangu, wale wanaoomba barabarani ni wakati wa kutoka. Usikae mabarabarani ukajikuta unaomba unabeba magonjwa au unaambukiza watu wengine. Na wewe uliyezoea kutoa barabarani, ni kuombe tu, peleka msaada huu kwenye kituo kinachotambulika na mchango wako utaonekana, ili tupunguze idadi ya watu wanaobaki mabarabarani kama ombaomba, na madhara yake ni makubwa zaidi. Akipata mmoja ataambukiza wenzake, na wengine wakuta wanalala kwenye mbele ya maduka, yakija kufunguliwa ugonjwa unaenea unaenea, itakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo niwaombe pia ndugu zangu waliozoea kuomba barabarani wavumilie basi. Najua sheria haiwaruhusu, lakini watuvumilie kwa kipindi hiki cha ugonjwa wa corona, kwa sababu corona haijui muombaji wala mtoaji, haijui mwenye elimu wala asiyekuwa na elimu, haijui cha yatima wala mwenye baba na mama, inapiga pande zote. Tujihadhari na tuendelee kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu Rostam Aziz, nakushukuru sana na timu yako yote nzima. Nilikuwa namtafuta hapa leo Mosi, muone si yuko wapi, lakini yupo. Dr. Rashid yuko wapi? Bana huyu timu yake wa kuombea sana. Kakangu Rostam huyu ndio ambaye yeye wa madaktari wote walioko kwenye mkoa wa Dar es Salaam wako chini yake, na hospitali zote Amana, Mwananyamala, hizo kambi zote unazosikia, si Magufuli Hostel, Temeke, si wapi kule Mloganzila, kokote kule, yale magari tuna timu zaidi ya 20 zinazofanya kazi tofauti tofauti, kwa sababu hata usafi kuna timu yake, tracking ya kumfuatilia mgonjwa ambaye ni contact kuna timu yake, surveillance yake na yenyewe ina timu yake, watu wa kufanya counseling, kutoa ushauri kwenye mazingira, baba ametangulia au mtoto amefariki lakini familia inataka ikazike, kuna timu yake. Timu ya kuzika, haturuhusu mtu kuzika, tunazika wenyewe, kuna timu yake. Kwa hiyo zote ziko.
Chini yake, na kupitia yeye na rasi ndio anatupa taarifa sisi kamati yetu ya ulinzi na usalama, palipo na changamoto tunafanya maamuzi. Kwa hiyo nimefurahi kumuona na mwenyekiti wa chama cha madaktari, najua anafahamu kazi kubwa zaidi ambayo wanaifanya hawa, na watashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba madaktari hasa wa mkoa wa Dar es Salaam ambao hawalali, na mimi nawaza sina zawadi ya kuwapa, lakini nitawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kazi yao ina riski kubwa sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.